Oe, mrembo wenyewe ndio pale. Umemwona uzuri yule? Yule ndo mrembo wenyewe.
Mwangalie vizuri katika picha yake.
Ina maana mimi sijamuona uzuri? Ngoja nithibitishe. Umeshamwona uzuri? Okay.
Vipi, ndo mwenyewe?
Ndio mwenyewe kabisa.
Pita.
Jambo afande.
Jambo.
Afande, samahani, nje kuna mgeni huko kaja akasema ana shida na wewe.
Mgeni gani? Mwanamke mwanamume?
Wa kiume. Kwa alivyojitambulisha akaniambia kwamba anaitwa Kalonzo.
Aha. Mr. Kalonzo. Mwambie apite. Oho.
Kamanda.
Mr. Kononzo. Upo?
Ya, tupo vipi?
Karibu sana.
Asante kamanda.
Nimefurahi sana leo kukuona.
Asante kamanda.
Karibu ofisini kwetu bwana. Karibu kae.
Asante sana. Asante sana. Habari za siku nyingi?
Sasa Mr. Kalonzo, nimefurahi kuwepo kwako hapa.
Ndio.
Vipi naona ofisini leo vipi?
Ni kweli. Nilikuwa nahitaji msaada kwako.
Msaada.
Msaada.
Hapa ndo sehemu yake bwana. Umefika.
Nahitaji vijana pate skota na mzigo. Nataka skota wa vijana, mzigo wangu upelekwe Gondown.
Aha.
Yeah,
Okay, yani unamaanisha unahitaji ulinzi.
nahitaji ulinzi.
Basi Mr. Kalonzo, hapa ndo nyumbani. Sisi afande, kazi zetu kubwa jeshi la polisi, ulinzi na usalama wa raia.
Na Ni kweli.
Kwa hiyo kama unahitaji ulinzi wa kisheria, hapa umekuja sehemu yenye stahiki kabisa.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Siku itakuwa lini?
Na usijali ndugu yangu, utafurahi. Utafurahi, utafurahi.
Ni kuondoa shaka mister.
Naam.
Hili ni jukumu letu la kisheria kabisa. Yaani upo free, ni sehemu ya kisheria kabisa, wala huhitaji kuleta mengi, kusema maneno mengi, ni wajibu wako.
Hamna, lakini mcheza kwao hutunzwa.
Ndio maana tukakwambia wewe tutakutunza vizuri kisheria kabisa.
Sawa sawa. Wewe uko nyumbani hapa?
Pia samahani, kulikuwa kuna simu kidogo. Nitakuomba dakika moja tu.
Haya, hakuna shida. Hakuna shida.
Habari. Samahani mkuu, samahani sana.
Hakuna.
Samahani.
Asante bwana.
Sasa unajua kazi zetu hizi.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa nilikuwa nakwambia kwamba jeshi la polisi, sisi kazi yetu kubwa ni kulinda raia na mali zao.
Naam. Asante sana.
Kuna jingine zaidi ya hilo?
Amna, ni hilo tu ndugu yangu, na nitakutafuta kama liko jingine. Mimi na wewe bwana.
Tuko pamoja bwana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Wewe muhimu tupe siku na tarehe. Vijana wangu wapo kule airport.
Mwezi unaofuata tu.
Mwezi unaofuata huo. Ah, basi.
Nitakupigia simu.
Haya, haina shida. Basi wacha tuweke appointment.
Namba zako si hizi eh?
Mimi namba zangu ndo zile zile.
Tutawasiliana. Asante sana.
Haya, inshallah.
Asante sana.
Okay mister, karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Vipi, wale watu unafahamu?
Hapana, siwafahamu. Wamekuwa kama mbwa mwitu, wanatumia meno yao vibaya.
Kama wewe huwafahamu, basi itakuwa wewe nakufahamu.
Kivipi sasa?
Baby, mbona upo huku? Kitu gani kinaendelea?
Haya yote umeataka wewe. Laiti kama ungefika kwa wakati asingetokea.
Kwani mimi nifanye kitu gani mimi?
Sikia, mimi nadhani haina haja ya kugombana. Cha msingi ni kuweza kujua ni kina nani hawa ambao wanakamata mtoto wa kike.
Ni kweli bro, hata mimi mwenyewe alikamatwa mchumba wangu na kuniumiza katika kichwa changu.
Kwa hiyo hao watu wamezoea kukamata watoto wa kike.
Yes, naweza kusema hii mara pili kuona tukio kama hili, na hii hapa ni sura ya mchumba wangu, na yeye alikamatwa kama huyu.
Mtoto mdogo kama huyo amemkamata? Ama kweli hawa watu ni washenzi.
Nakumbuka mpenzi wangu alitoka kwao kwa ajili ya kuniona mimi, ila siku hiyo.
Baby, mambo.
Poa.
Mbona umechelewa? Nini shida?
Ah, nyumbani kazi, mara nilikuwa naosha vyombo, kufua, ndio maana nimechelewa baby.
Da. Sawa, haina shida, japo umechelewa. Ila cha msingi umefika. Na maana mimi dhumuni langu ni kufika hapa ni kwa ajili ya kuona na wewe. Na mwenyewe umefika, so sina maneno mengi ya kuongea. Sitakupoteza muda. Najua kwenu umetoka ni chapu, si ndio?
Ndio.
So umeniambia kuna surprise yangu.
Wow, baby nakupenda sana sana.
Kweli.
Tuna surprise yako nimekuandalia.
Nashukuru.
Mm.
Hey, Imaumu.
Surprise yenyewe, yeah.
Ni kweli.
Fumba macho.
Nafumba macho.
Fumba macho na unipe mkono wako wa kushoto.
Huu hapa.
Wow, fumbua.
Kweli.
Yeah. Tazama zawadi yako.
Oh. Baby.
Kwa hiyo ulichukua uamuzi gani?
Nijaribu kumtafuta pia kupeleka taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Ina maana bado hawajaonekana.
Amna. Nakumbuka siku moja rafiki yangu alinifuata na kuniambia mchumba wangu ameonekana, ila tayari ameshafariki na mwili wake umechukuliwa kwa uchunguzi zaidi.
Pole sana bro. Sasa nyinyi nendeni nyumbani, lakini kuweni makini sana, sawa?
Ila asante sana kwa kunisaidia, lakini bado siko sawa. Nawaza kama hukutokea kwa muda, sijui hata ningekuwa wapi mimi saa hizi.
Usijali bro, mlinde sana binti huyo. Sasa hivi dunia imeharibika, na ukizingatia nchi yetu sasa hivi kuna matukio mbalimbali ya ajabu ambayo yanakuwa yanatokezea: ubakaji, unyanyasaji, lakini pia upotevu wa watoto wa kike. Kaa karibu na binti. Pole sana bro. Mimi ninachokuomba kitu kimoja, vuta subra, nenda nyumbani. Kazi iliyobakia niachie jeshi la polisi.
Haina shida bro, tutatafuta kwa sheria zaidi.
Hivi ni kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Sijisikii kuongea, tuondoke.
Ina maana walikuwa wanataka kukubaka au?
Nimekwambia sijisikii kuongea, tuondoke.